Nyimbo za zamani ukiimba sasa hivi tabu kweli kweli. Hebu ona eti kitundu kinanukia, hakipi hicho kitundu. Afu uko mbele akamalizia yenyewe amaya amaya ama huko, ila sijashika, ila hapa kwenye aya kashafika Ulaya.
Jirani!
Hey, nipo huku na ninakwambia leo nitamfanyia kusudi huyu.
Kusimba ashinde, asimbe shinda, asimbe ashinde Simba. Lakini mkishinda nyinyi mpaka Israeli ajua hivyo.
Jirani. Jirani, nasoma vitu vimeandikwa vidogo vidogo. Sijui amemwandikia nani. Haya, kuna hili neno hapa limeandikwa rubrikante, walifahamu? Walifahamu weye. Hiyo maana yake nikilainishi. Inamaanisha kuna mtu kalainishwa huko, kasha kwa mdebwedo.
Yaani ushindi kidogo tu mwanza kusoma vitabu vya Kiingereza. Hanye mngeshinda pakubwa, si mngeanza kusoma novel za Eliki Shigongo. Unapata ile moja kwambia rais ampenda mke wangu, hiyo ndo mngeanza kusoma nyinyi.
Achana nalo hilo. Haya jirani, kuna hili lingine nimelipata hapa. Laitwa stupid, walifahamu? Walifahamu maana yake mpumbavu.
Tuwafahamu.
Ehe, mjinga.
Hatufahamu kama sisi ni wapumbavu wala sisi ni wajinga, lakini ukiangalia vizuri refa yule ndo alibeba. Haiwezekani mtu anasukumwa kwenye box. Ujaona ile Morrison mpaka aenda hivi. Umeona pale? Alafu baadaye kwa penalti asema dakika 90 zimekujaje?
Hiyo niliona jirani, ila kuna hili lingine linaitwa house boy. Ha, walifahamu hii. House manake nyumba, boy kijana. Haya, ukiunganisha hapo pia washindwa.
Hivyo hizo dharau wazitolea wapi?
Si dharau hata njoo some.
Hem kuwa na adabu basi. Yaani huko na para na huko la hizo ndevu na wewe maana ulivyokaa kwa mbele unasoma kikatuni cha Sensema. Huna adabu wewe.
Ha, sawa zani wewe ni boy wewe. We boy. We sio boy. We babu. Wewe kuna mtu akipita pale anaweza akasema that is a boy. You are not a boy. We babu mzee mmoja.
Pia wewe nitakuja nkuroge.
Kamroge babu yako. Na nyinyi wembamba ndo chai wenyewe kwenye ungo mnakaa saba. Sisi mabonge tutakaeje kwenye ungo? Eti na mimi najiita bonge.